Ni tena wapenzi watazamaji katika kipindi cha mwisho cha maonyesho ya TCU na PPR ambako leo ndio maonyesho hayo yamefikia kilele. Za kipindi cha leo tutatembelea kidogo baadhi ya mabanda ambayo tuliyatembelea hapo mwanzo kupata mrejesho, alafu pia tutawatafuta viongozi kuzungumza nao kuhusiana na kukamilika kwa maonyesho haya. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni.
University of Dodoma, Profesa, karibu. Tahirishwa, tahirishwa.
Leo kwenye siku ya mwisho ya maonyesho ya TCU tumerudi tena lile banda letu kuu la Chuo Kikuu cha Dodoma, na tuna yule ofisa habari atatutambulisha. Naona leo tuna mgeni mwingine, tutambulishe ni nani, alafu mgeni wetu atusalimie kidogo, tufunge kipindi chetu.
Asante sana watazamaji, karibuni tena kwenye banda la Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, banda kubwa katika maonyesho haya. Leo tunaye mgeni ambaye ni naibu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma ambaye yeye anasimamia masuala ya utawala, fedha na mipango. Kwa hivyo yuko hapa ambapo ataeleza namna ambavyo ametembelea na kuona maonyesho haya na la ziada kuhusiana na nini ambacho chuo tunakifanya na malengo yetu makuu hasa katika kuwafikia wale walengwa ambao ni wahitimu wa sekondari kujiunga na chuo chetu. Basi niweze kumkaribisha aweze kuzungumza. Prof, karibu.
Nashukuru. Ninaitwa Winnie Anderson, ni naibu makamu mkuu wa chuo anayeshughulikia mipango, fedha na utawala katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Kama ambavyo sote tunafahamu, Chuo Kikuu cha Dodoma kama mdau wa elimu ya juu katika nchi ya Tanzania ni chuo kikubwa na kinakwenda kwa spidi kubwa. Kinaweza nikasema ni chuo kikubwa kuliko vyote kwa sasa Afrika Mashariki na Kati kwa numbers, lakini pia kwa eneo, kwa miundo mbinu. Lakini vile vile tumeendelea kukua katika tasnia mbalimbali. Tunatoa programs zaidi ya 90 kwa shahada ya awali, lakini vile vile tunatoa shahada za uzamili kwa maana ya masters na PhD. Tunazo programs za diploma na kadhalika. Chuo Kikuu kimeshiriki hapa maonesho haya ya TCU kwa sababu tunaamini biashara ni matangazo, na usipotangaza usisubiri mteja. Chuo kinawakaribisha wanafunzi kutoka Tanzania na nje ya Tanzania ili waweze kusoma Chuo Kikuu cha Dodoma.
Asante sana. Na labda swali langu sasa hili ni binafsi tu, umeanza kushika position hii lini?
Mimi nimepelekwa Chuo Kikuu cha Dodoma, nimeaminiwa na kupelekwa pale mwaka jana mwezi wa 8 2022 nikiwa ninatokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho nilikuwa dean au amidi kwa Kiswahili katika shule kuu ya biashara.
Asante sana. Huu ni mfano halali. Tangu Mama Samia amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mwanamke, wanawake wamepata uwezo wa ajabu. Sasa vyuo vikuu vina wanawake wenye nafasi za juu kabisa. Na Tanzania kwa kweli, kabla ya Mama Samia kuwa rais, tumekuwa na marais wanaume wanne, watano. Mama Samia ni awamu ya 6. Ifike mahali sasa ishu ni mwanamke au mwanaume isiwepo. Ifike mahali hata akitoka rais mwanamke akaja mwanamke, tupate wanawake wanne tena ili tupate usawa wa kijinsia katika nafasi za juu za uongozi. Tunaendelea na kipindi chetu hiki cha maonyesho ya TCU na PPR. Na hapa kuna kabinti nimekaona kanaonekana kwa umbo lake ni kabinti kadogo kadogo, alafu just imagine ulikuwa unasoma primary na dada fulani shule ya msingi miaka zaidi ya 30 iliyopita, alafu unatembea katika maonyesho ya TCU, unafika banda la Chuo Kikuu cha Dodoma, unakaona kabinti kanafanana sana copyright na yule dada uliosoma naye primary. Dada unaitwa nani jina?
Kwa majina naitwa Zaituni, nipo Chuo Kikuu cha Dodoma, nafundisha Chinese language, lugha ya Kichina.
Unaitwa Zaituni nani? Baba nani? Mama nani?
Okay. Mama yangu anaitwa Maureen Majamba, babangu anaitwa Hamudi Majamba, yuko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Wapenzi watazamaji, huyo dada anaitwa Maureen Majamba. Mimi nimesoma naye primary, na huyo dada tangu primary alikuwa ni mmoja wa wasichana wachache wanaoongoza darasani. Sisi wanaume wakisukuma kusema kweli, ukipitwa na mwanamke kama unaumia. Tulikuwa tunajionaga kama wanaotakiwa kufanya masomo vizuri ya sayansi na hesabu ni wanaume. Maureen alikuwa mzuri kwenye masomo ya sayansi na hesabu, na leo kabinti kake sasa ni lecture chuo kikuu. Hebu tueleze kidogo, Uliwezaje kusoma sasa mpaka umekuwa lecturer na ni mdogo namna hii?
Nilianza Chuo Kikuu cha Dodoma Bachelor of Kiswahili Linguistics. Baada ya kusoma Chuo Kikuu cha Dodoma walikuwa wana introduce lugha ya Kichina, nikasoma pale. Nilivyosoma nikapata scholarship, nikaenda kusoma China kwa miaka 4, nikasomea Chinese Linguistics na kwa sasa hivi nafundisha Chuo Kikuu cha Dodoma lugha ya Kichina.
Yaani kwa hiyo mnawafundisha Watanzania Kichina.
Ndio, inapatikana Chuo Kikuu cha Dodoma peke yake.
Sawa.
Karibu sana.
Jamani, lingine ambalo limenifanya niongee na huyu dada ni wito kwa nyinyi vijana. Babake Profesa Hamud Majamba ndio aliosababisha mimi kupata degree yangu ya LLB kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kitivo cha sheria. Mamake ndio huyo Mori, nimesema kichwa tangu primary. Kwa nyinyi vijana wa kisasa, wakati unachagua mchumba, acha usiangalie tu sura, angalie wewe dada akili yake imekaaje. Ukitengeneza wazazi, mkitengeneza wazazi kama mna akili nzuri, mkatengeneza mkaoana, mnatengeneza watoto wenye akili nzuri. Sasa ndio vitoto vidogo namna hivi lecture. Mimi unajua dada, kuna watu wakikuona sio wanakuona kama umemaliza form 6 wewe.
Hapana.
Yaani unavyoonekana kama kadogo dogo hivi.
Nafundisha Chuo Kikuu cha Dodoma. Mimi sio mwanafunzi.
Sio mwanafunzi.
Wengi wanavyokuja hapo wanafikiri mwanafunzi, lakini mimi ni mwalimu wa Chuo Kikuu cha Dodoma.
Bwana, utamsalimia Dr. Majamba na Mori. Dr. Majamba na Mori. Hii ya watu wenye akili kuoana na kutoa vitoto vyenye akili namna hii itafanya sisi Tanzania tuzidi kuokoka na kukomboka. Mtu wa mwisho kuzungumza naye leo na kupata mawazo yake mazuri matatu ya mrejesho ni yule mwenyeji wetu Chuo Kikuu cha Dodoma. Hebu tueleze kidogo mrejesho, leo ndio siku ya mwisho, mambo yakoje?
Asante. Kwanza nikusifie na nikupongeze kwa muono wako na wito wako ambao umeutoa wa unapochagua usiende kuchagua uzuri wala usichague sura, chagua zaidi. Asante sana. Chuo Kikuu Dodoma kwa kweli tunasema kwa tathmini ya jumla ya maonyesho haya kwa mwaka huu wa 2023, maonyesho ya 18 ya sayansi na teknolojia ya vyuo vikuu vya elimu yamekuwa na ufanisi. Changamoto bado pengine inawezekana wanafunzi hawajawa wengi sana. Tunajua baadhi wako kwenye makambi ya jeshi wanaendelea na kutumikia taifa, lakini kwa idadi kubwa tumeona mwitikio na wajibu wa wazazi ambao wameshiriki kwenye haya maonyesho kuja kuangalia ni kozi gani ambazo wanaweza wakawashauri wanafunzi watoto wao kujiunga. Lakini bado tunasisitiza umuhimu wa wanafunzi kushiriki kwenye maonyesho kama haya, na bado pamoja na kwamba tunamaliza leo haya maonyesho, dirisha la udahili bado liko wazi, linaendelea kwa ajili ya kudahili wanafunzi ambao bado hawajajiunga na kozi zetu. Kwa hiyo tunaendelea kuwasihi kwamba watembelee tovuti yetu www.udom.ac.tz au wanaweza kufuatilia matangazo ambayo tunatoa kwenye vyombo mbalimbali vya habari ambayo yanatoa mwongozo wa namna ambavyo wanaweza wakajisajili. Lakini mwisho wa safari yetu tunaelekea Zanzibar. Tutakuwa Zanzibar kwenye maonyesho ya vyuo vikuu vya Zanzibar. Banda la UDOM litakuwepo, lakini pia haya maonyesho ya Nane Nane tutakuwepo. Kwa hiyo tunasema safari inaendelea. Tumeanzia Mnazi Mmoja, tunaendelea huko kwingine. Lengo ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wote waliohitimu kidato cha sita na wale waliomaliza shahada ya tunasema ni astashahada na stashahada kwa maana ya diploma wanaweza nao kujiunga na kozi zetu Chuo Kikuu Dodoma. Uwanda ni wao, nafasi ni yao. Lengo letu sisi tuhakikishe wanafunzi wote waliomaliza elimu ya sekondari na vyuo kwa maana ya diploma wanaweza kujiunga na shahada za awali. Lakini pia tusisahau kaka Pasco, elimu haina mwisho. Kupata shahada ya awali kwa maana ya degree haujamaliza. Kuna masters, kuna PhD, na hizi ni kozi ambazo tunaendelea kuwasihi wale ambao wameshaanza kufanya kazi, wako kazini, bado wana nafasi ya kujiendeleza. Kwa hiyo dirisha pia la udahili kwa kozi hizo za ngazi ya masters na PhD ziko wazi. Tunaomba waingie kwenye tovuti zetu wajiunge, kwa maana elimu haina mwisho. Tuko kuwahudumia.
Asante sana dada Rose, kama mlivyomsikia Zanzibar tutakwenda tuko sambamba na UDOM, na ni nani tutakwenda tuko sambamba na UDOM. Na siku moja mkija kusikia Pascal Mayalla naye pia na PhD ni Dr. Pascal Mayalla, mjue PhD yangu bwana itatoka Dodoma, UDOM. Na kufikia hapa tumefikia mwisho kabisa wa vipindi hivi vya maonyesho ya TCU na PPR.
Ambayo yamekamilika leo. Shukrani za kwanza ni kwa wale wadau tunaita washitiri waliotangaza na mimi. Shukrani za pili kwa zile televisheni ambazo zimerusha kipindi kutoka PPR zikiongozwa na televisheni ya taifa TBC, ITV, Star TV, Channel 10, Clouds TV na Azam TV. Na mwisho kabisa, last but not least, timu yangu ya PPR ambao tumekuwa tukikaa. Nyinyi wapenzi watazamaji, mnavyoona kipindi saizi, mjue kuna watu hawajalala usiku mpaka asubuhi. Naitwa Pascal Mayalla, asanteni na kwaheri.